Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daima lillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa man walahu ba'd. Tukiendelea katika kitabu chetu cha Risalatul Jamia, tukifikia au bado tukiwa tuko katika mlango wa zaka, na leo tutazungumzia zakatul fitri. Mwenye kitabu anasema wa zakatul fitri wajibatun ala kulli muslimin idha fadalat an qutihi wa quti man yaqutuhu yawm al-eid wa lailatahu. Zakatul fitri ni wajib kwa kila Muislamu pindi atakapopata ziada ya chakula chake na chakula cha yule ambaye kwamba anayemlisha. Na kwa lugha nyingine hii zakatul fitri inaitwa zakatul abdan, na zile zaka tulizotoka kuzieleza nyuma inaitwa zakatul amwal. Kwa nini hii zakatul fitri iitwe zakatul abdani na ile iitwe zakatul amwal ama zakatul mal? Ile imeitwa ni zakatul mali kwa sababu kile unachokitoa katika yale mali kinacho au kile unachokitoa makusudio yake makubwa ni kwa sababu ya yale mali, kuyahifadhi yale mali, kuyasafisha yale mali na kuyalinda yale mali. Ndio maana akaitwa zakatul mali ama zakatul amwal. Na hii zakatul fitri kwa sababu ya kuitwa zakatul abdani ni kwa sababu kile unachokitoa makusudio yake ni kwa sababu ya mwili wako, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kwamba utakapotoa zakatul fitri inakuwa ni sababu ya kutohirisha na kusafisha yale makosa ambayo kwamba yaliyopatikana ndani ya nini, ndani ya saumu yako. Sawa, inakuwa ni sababu ya kuweka kama vile kiraka, kama vile ulama wanavyosema zakatul fitri mfano wake ni kama sijatu sahwi katika nini, katika swala. Kwa hivyo zakatul fitri nayo katika saumu ni kama vile nini, sijatu sahwi, na vile vile sijatu sahwi ni ile ambayo kwamba tunaijua na ni maarufu katika nini, katika swala. Kwa hivyo ndio hii sababu ambayo kwamba iliyosababisha zakatul fitri ikaitwa zakatul abdani na ile nyingine ikaitwa zakatul amwal. Nasema kwamba al-aslu fi ujubi zakatul fitri, asli yani kitu kinachotuonesha kwamba zakatul fitri ni wajibu kwetu sisi ni hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma, ambapo kwamba ukiona popote katika kitabu au ukisikia shekhe yote akisema radhiallahu anhuma ni kuonesha kwamba baba na mtoto wote walikuwa ni nani? Ni masahaba. Kwa hivyo huyu ni Abdullah bin Umar, babake ni Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Annahu qala, kwamba Abdullah bin Umar asema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri, lakini minal muslimina. Abdullah bin Umar anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alifaradhisha, na kama tunavyojua, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, ni kwamba chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam alichotuonesha na kutufahamisha kwamba hiki ni wajib, ina maana wa ma yantiqu anil hawa, hii imetoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Si kwamba ni yeye ndiye ambaye kwamba aliyefaradhisha, bali yeye ndiye aliyetujulisha juu ya ufaradhi wa jambo kama hili. Kwa hivyo Abdullah bin Umar anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitujulisha juu ya ufaradhi wa zakatul fitri kwamba ni swa'an min tamri, pishi ya tende, au swa'an min shairi, au pishi ya ngano, kisha ala al-abdi wal hurr. Na zakatul fitri ni lazima atolewe ama atoe mtumwa na vile vile pia muungwana, wadhakari na mwanamume, wal untha na nani na mwanamke, waswaghiri vile vile hata mtoto mdogo, walkabiri hata vile vile mtu mkubwa, lakini sharti yake minal muslimina, wale wanaotoa au utakaowatolea, sharti yake ni lazima wawe ni katika Waislamu.
Wa amara biha an tuadda qabla khuruji nasi ila sala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha na kutufahamisha kwamba hiyo zakatul fitri ni lazima itolewe kabla ya watu kwenda kuswali salatul Eid. Ndio Waqi' bin Jarrah rahimahullah anasema kwamba zakatul fitri li shahri Ramadhani, hii zakatul fitri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ka sijdatu sahwi liswala, ni kama vile sijdatu sahwi katika nini? Katika swala. Sijdatu sahwi katika swala huziwilia ama huziba yale mapengo ambayo kwamba yaliyopatikana katika swala, na vile vile basi zakatul fitri katika saumu huziwilia yale mapengo na nukusani ambayo kwamba yaliyopatikana katika nini? Katika saumu. Sasa ili zakatul fitri iwajibike, sawa, kwamba zakatul fitri ina sharti zake. Sharti ya kwanza ya zakatul fitri, an yakuna almukhriju muslima, awe yule ambaye kwamba anayetoa ile zakatul fitri awe ni Muislamu. Ina maana ya kwamba sio lazima kwa asiyekuwa Muislamu asliyan, yani mtu asili yake alizaliwa akiwa si Muislamu, au irtadda an dinihi, au mtu aliyotoka katika dini, wakati pale akiwa katika ile ridda au akiwa katika kule kuritadi kwake, itakuwa sio lazima kutoa zakatul fitri, hata kutolewa pia. Sasa hapa tunapata kuelewa kwamba mathalan kuna wale ambao kwamba waliosilimu wao lakini wazazi wao hawakusilimu. Mtu anakwambia sasa, shekhe, mimi ndio ninayemwangalia mzazi wangu, ndiye ninayemsimamia mzazi wangu. Je, na mzazi wangu kwa bahati mbaya si Muislamu, je, nitamtolea zakatul fitri? Tunasema ili huyo unayemtolea zakatul fitri ama yule ambaye kwamba itakayekuwa ni wajibu kwake zakatul fitri, sharti ya kwanza ni lazima awe ni Muislamu, na yule utakayemtolea pia awe ni Muislamu. Akiwa si Muislamu hawajibiki kutolewa zaka. Sharti ya pili, an yakuna almukhriju mu'siran yawm al-eid wa lailatahu, yule ambaye kwamba atakayekuwa ni wajibu sasa kwake yeye kutoa zakatul fitr ambaye kwamba ni Muislamu. Kunao sharti ya pili bado inamfuata baada ya Uislamu, ni lazima awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kumiliki chakula siku ile ya Idi na usiku wake. Ikiwa la hana uwezo wa kumiliki hata iko chakula cha Idi au anacho tu peke yake cha Idi, cha mchana hana na cha usiku hana, basi itakuwa kwake yeye, au kile alichonacho ndicho ambacho kwamba kitakachomsaidia mchana wa Idi sawa na sapa yake, basi peke yake hana cha zaidi ya hapo, itakuwa mtu kama huyu hajalazimika kutoa, kwa sababu ni lazima awe na cha ziada. Kisha baada ya kuwa ana cha ziada, bi an yakuna ma yukhrijuhu fadilan an mu'natihi, sawa, kile atakachokitoa kiwe ni kitu ambacho kwamba kilichozidi katika gharama yake na gharama ya yule ambaye kwamba anayemlisha, na vile vile pia kiwe kimezidi na gharama. Mathalan tuseme leo ni Idi na ni tarehe 30 au ni tarehe 5 tuseme ya kizungu, na mwenye nyumba leo ndio yaja kuchukua kodi yake, kwamba leo kwa mfano mimi nikitoa zakatul fitri, sawa, asubuhi huyu mwenye nyumba atakuja kufanya nini? Kunidai. Hapo haufai kutoa, sawa. Au kuna kitu ambacho kwamba ni cha dharura, tuseme ni mfanyaji kazi, leo imefika kweli, kesho ni Idi, lakini nisisahau kwamba na kesho ndiyo tarehe 5 ambayo kwamba ninayomlipa mfanyaji, ama ndiyo tarehe 1 ninayomlipa mfanyaji kazi wangu. Kwa hivyo nikitoa hii nikiitia katika zakatul fitri, ina maana kwamba huyu mfanyaji kazi wangu atapata shida, labda itabidi asubiri, nitamchelewesha. Hapo utaambiwa kwamba bado hujakuwa na uwezo wa kutoa zakatul fitri, wala zakatul fitri kwako wewe itakuwa sio wajibu. Hii ni sharti ya pili.
Sharti ya tatu, an yudrika waqta wujubiha wa huwa akhiru juz'in min Ramadhani wa awwalu juz'in min Shawwal. Ili kwamba alhamdulillah umekuwa ni Muislamu. Jambo la pili, una uwezo wa kutoa, lakini bado vile vile pia kunao wakati. Ni lazima ili mtu awajibiki kutolewa zakatul fitri ama kutoa zakatul fitri, ni lazima apate sehemu katika Ramadhani na apate sehemu katika nini? Katika malamtana ama katika Shawwal. Kwa mfano tuseme leo wewe umeamua kuoa, ambapo kwamba leo mathalan ni Ramadhani ya 29 usiku, watu wanaangalia mwezi, nikaha yako ilikuwa imepangiliwa ni baada salatul isha, au tuseme ilikuwa ni baada salatu tarawih, ndio mipango ya nikaha yenu. Lakini mara tu pale mwezi utakapoonekana, leo si 29, si ndio? Magharibi kilipoingia, nikaha tumepanga ni baada salatu tarawih, eh? Mwezi magharibi ilipoingia, mwezi ukafanya nini? Ukaandama. Sawa, si ndio? Mwezi ulipoandama na nikaha yako sasa itakoshaingia katika nini? Shawwal, eh? Sasa huyu mke umemoa wapi? Wakati gani? Wa Shawwal. Kwa hivyo huyu mke hakuwa kwako wewe kama milki yako, kama mke wako, kipande katika Ramadhani na kipande katika nini? Shawwal. Ulipompata tayari wewe ulimpata kiwa ni katika mwezi wa nini? Shawwal. Kwa hivyo itakuwa kweli ni mke wako, lakini wewe kama mume kwa wakati ule hujawajibika kumtolea zakatul fitri. Kwa sababu ili tuseme, ama kwa mfano mtoto ikiwa atazaliwa, sawa, leo ni 29, magharibi imeadhiniwa sasa hivi, Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa, baada ya magharibi kuadhiniwa, watu waliporudi kutoka msikitini, alhamdulillah bwana, mwezi tushafanya nini? Tushauona bwana, tashukuru. Kesho asubuhi ni nini? Tutaswali Eid. Kwa hivyo huyu mtoto itakuwa amezaliwa ndani ya nini? Ndani ya Shawwal, hakuzaliwa ndani ya Ramadhani. Lakini mathalan leo ni 29, saa hii ni saa 12 na dakika 10, sisi tuadhini na dakika 15, sawa, mara mtoto amefanya nini? Alhamdulillah bana, azaliwa salama salamini, tashukuru bana, alhamdulillah, alhamdulillah. Mama yake tashukuru. Basi watu wafurahi pale, ombe dua, adhiniwe, fanyiwa kufanyiwa, kisha Allahu akbar, Allahu akbar, madhini wa maghrib, sawa. Watu wakija msikitini, wakirudi nyumbani, wakatuletea habari ya nini? Ya mwezi umefanya nini? Umeonekana. Lakini huyu mtoto alizaliwa ndani ya nini? Alizaliwa ndani ya nini? Ramadhani. Huyu ni lazima atolewe zakatul fitri. Na yule ambaye kwamba yuko ndani ya tumbo hajazaliwa, huyu hakuna lazima kutoa zakatul fitri. Lakini ukimtolea, ulama wanasema ni bora, ni vizuri yani. Ukimtolea mama mke wako ni mjamzito, na amepata Ramadhani na ile mimba bado imepata pia na vile vile Shawwali, sio lazima, hakuna lazima kumtolea, lakini ukimtolea ni nini? Ni bora zaidi. Kwa hivyo ili mtu ama mathalan mtu alikuwa ni mgonjwa, saa hii saa 12 dakika 15 mara inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani amefanya nini? Ametuacha. Mungu amweke pema, Mungu amsamehe dhambi zake. Tumeenda tumeswali maghrib, hata labda habari hatujaieleza kifo chake, eh? Lakini baada ya maghrib tumekuja, mwezi ushaonekana, lakini maadamu huyu alikufa ndani ya nini? Ramadhani, hakupata nini? Shawwali, huyu hawajibiki kutoa zakatul fitri. Lazima, ni lazima upate juz'un min Ramadhan wa juz'un min Shawwal. Lazima upate sehemu katika Ramadhani na sehemu katika Shawwal. Lau ukipata moja katika hizi ukakosa nyingine, wewe zakatul fitri kwako wewe sio lazima. Tutakoma hapa kwa sababu ya wakati, naona umeenda sana. Hii ni sharti ya tatu, tutaeleza na sharti zingine ambazo kwamba zilizobakia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.